Rafiki yangu mpendwa, naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha katika tafakari ambayo iko mbele yetu. Somo la leo linasema badiliko la Sabato, badiliko la moja ya amri za Mwenyezi Mungu. Hii ni mada muhimu kabisa ambayo kila mmoja wetu, kila mwenye mwili anapaswa kuweza kuijua vizuri. Na rafiki yangu, nipende kusema kwamba kuna mambo ya msingi ambayo tunapaswa kuweza kuyajua kadri tunavyoendelea na somo hili. Moja ni kwamba amri za Mungu zilipaswa kuwa za kudumu milele zote, ziongoze watu wa vizazi vyote katika nyakati zote. Namba mbili ni kwamba tunahitaji kujibu swali muhimu kabisa. Je, ilikuwaje mpaka Sabato ikabadilishwa na ni lini na nani walihusika katika mabadiliko hayo? Namba tatu ni kwamba je, Mungu kama mtunga sheria alilipokeaje badiliko hilo? Haya ni maswali muhimu sana ambayo tunapaswa kuweza kujiuliza. Historia inaonyesha kwamba badiliko la kwanza ilikuwa ni kuanzishwa kwa Jumapili kama siku maalumu ya ibada. Na vitabu vya historia vinaonyesha kwamba mwaka wa 323 baada ya kuzaliwa kwa Kristo, mfalme wa himaya ya Kirumi aliyeitwa Constantine alisimika sheria ya Jumapili kuwa siku ya mapumziko, na kanisa la Kirumi lilibariki badiliko hili. Ushahidi juu ya badiliko hili umeandikwa katika katekisimu ya waumini wa kanisa la Katoliki. Katika katekisimu hii imeandikwa kwamba swali, siku ya Sabato ni ipi? Jibu, Jumamosi ni siku ya Sabato. Maelezo haya yanaendelea kusema kwamba kwa nini tunaabudu Jumapili badala ya Jumamosi? Jibu, kwa sababu kanisa Katoliki lilihamisha utukufu kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba badiliko la Sabato kutoka Jumamosi kwenda Jumapili lilifanywa na wanadamu tu na sio Mwenyezi Mungu. Na hili lilikuwa ni badiliko la kwanza. Badiliko la pili lilikuwa ni kuanzishwa kwa Ijumaa kama siku maalumu ya ibada. Katika Korani tunaweza kuona kwamba Ijumaa kama siku maalum ya ibada imeandikwa mara moja tu katika Korani 62 aya ile ya 9. Na tunapoangalia aya hii tunaweza kuona kwamba wakati aya hii inatolewa, Waislamu walikuwa wameshaanza kuabudu siku hiyo ya Ijumaa. Kwa hiyo aya hii haikutolewa kama agizo la kuanza kuabudu siku ya Ijumaa, bali kama mwendelezo tu. Ukisoma katika Korani chapa ya 8 ukurasa wa 786 iliyofasiriwa na Shehe Farsi inasema kwamba aya hii iliteremshwa kuhusu tukio ambapo msafara wa biashara ulifika Madina katika wakati wa sala ya Ijumaa, na waliohudhuria msikitini waliposikia kelele za kufika kwa msafara huo walitoka msikitini wakakimbilia kwenye msafara huo, na isipokuwa watu 12 tu. Japokuwa Mtume wakati huo alikuwa akitoa hotuba ya Ijumaa. Na hapo ndipo ilipoamrishwa kuwa baada ya adhana ya sala ya Ijumaa biashara na shughuli zote zimekatazwa. Kwa hiyo unaweza kuiona kwamba aya hii ilitolewa wakati watu wakiwa msikitini na baada ya kumtoroka na kumkimbia Mtume alipokuwa akitoa hotuba msikitini. Kwa hiyo tukiangalia kwa makini tunaweza kuona kwamba Mtume Muhammad alianza kuswali Ijumaa baada ya kuhamia Madina mwaka wa 622 baada ya kuzaliwa Kristo, wakati watu walishaanza kuswali sala hii ya Ijumaa muda mrefu sana. Lakini hata hivyo tunahitaji kujua kwamba nani alianzisha hiyo Ijumaa kama siku maalum ya swala na alianzisha kwa mamlaka gani? Ndani ya Korani hakuna jibu, hakuna ufafanuzi wa kihistoria kwamba ni nani alianzisha Ijumaa kama siku maalumu ya ibada kwa Waislamu. Na kwa sababu hiyo tunahitaji kuzigeukia hadithi ili tuweze kupata majibu ni nani alifanya badiliko hilo. Tukisoma kitabu cha Sunan Ibn Majah hadithi namba 1082 imeandikwa kwamba Kab ibn Maliki amesema, Asad bin Zurara alikuwa mtu wa kwanza kutukusanya pamoja huko Madina kwa ajili ya swala ya Ijumaa kabla ya Mtume Muhammad kuhamia Madina. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba kulingana na hadithi, mtu wa kwanza kabisa kukusanya watu alikuwa ni Asad bin Zurara. Asad bin Zurara alikuwa ni mmoja wa maswahaba wa Mtume aliyeishi huko Madina. Na huyu ndiye mtu wa kwanza kulingana na hadithi kuwakusanya watu na kuanzisha hizi swala za Ijumaa. Tunaposoma maelezo ya ufafanuzi wa Korani ambayo yalitolewa na wanazuoni maarufu kabisa hapa duniani, yanatuambia kwamba Waislamu wa Madina waliamua kwa pamoja kwa juhudi zao binafsi wawe na ibada ya pamoja siku moja ya Juma. Na ili kutimiza kusudi hili, walichagua Ijumaa dhidi ya Sabato ya Wayahudi na Jumapili ya Wakristo, na swala ya kwanza kabisa ya Ijumaa iliongozwa na Bwana Asad bin Zurara. Unaweza kusoma Musnad ambao umetolewa. Haya ni maelezo ya wanazuoni ambao wamesoma Korani kwa undani kabisa na kutoa historia ya kuanzishwa kwa Ijumaa kama siku maalumu ya ibada. Tunaposoma kitabu kilichoandikwa na Ustadhi Hussein Ismail kinachosema kwamba siku ya Ijumaa na swala ya Ijumaa, ukurasa ule wa 3, imeandikwa kwamba watu wa Madina walipokusanyika walisema kwamba Wayahudi hukusanyika siku ya Sabato, yaani Jumamosi, ili kufanya ibada zao. Manasara hukusanyika Jumapili kwa ajili ya kufanya ibada zao. Kisha mmoja wao akawaambia, ninyi nanyi chagueni. Na hapo ndipo walipoichagua siku ya Ijumaa. Hivi ndivyo anavyoandika Ustadhi Hussein Ismaili, jinsi Ijumaa ilivyochaguliwa kuwa siku ya ibada. Tunaposoma vitabu vya historia ya masahaba, katika makala inayoongelea juu ya Asad bin Zurara imeandikwa kwamba Asad bin Zurara alikuwa sahaba ambaye alianzisha siku iliyobarikiwa ya Ijumaa na swala katika Uislamu. Asad aliona kuwa Wayahudi na Wakristo walikuwa na siku maalum katika Jumaa za kukutana, Wayahudi Jumamosi, Wakristo Jumapili. Alipendekeza kwamba Waislamu nao pia wanapaswa kuwa na siku maalum ya kukutana na kumwabudu Allah. Na Allah alitoa aya baadaye kuthibitisha siku hiyo tukufu iliyochaguliwa na Asad bin Zurara. Haya ni maelezo yanayotolewa na wanazuoni ambao waliandika historia ya masahaba wa Mtume. Na kwa sababu hiyo unaweza kuona kwamba Ijumaa ilichaguliwa na watu na siyo Mwenyezi Mungu. Lakini baada ya kuangalia historia za mabadiliko hayo mawili, ni nini msimamo wa Mwenyezi Mungu kwa waliobadilisha sabato yake? Je, na Mungu alikubali mabadiliko hayo au aliyakataa? Nipende tu kusema rafiki yangu kwamba historia na maandiko matakatifu yamejaa matukio ya viongozi wa dini ambao waliharifu sheria ya Mwenyezi Mungu na kuanzisha sheria zao wao wenyewe na mafundisho yao wao wenyewe. Katika kitabu kile cha Ezekieli sura 22 imeandikwa kwamba makuhani wake wameiharifu sheria yangu, wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi. Viongozi wa dini tangu mwanzo wamekuwa wakihusika katika kuharifu sheria ya Mwenyezi Mungu na wakiharifu sabato pia. Imeandikwa kwamba tena wamenitenda haya, wamepatia unajisi mahali pangu patakatifu, nao wamezitangua sabato zangu. Hawakuenda katika amri zangu, walizitia unajisi sabato zangu. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Tunaposoma katika Korani tunaweza kuona kwamba hakuna aya hata moja ya Korani inayosema kwamba sabato ilibatilishwa, na hakuna mahali popote ambapo Mwenyezi Mungu alibatilisha utakatifu wa sabato. Mabadiliko yoyote ambayo tunayoyaona Ni matokeo tu ya wanadamu kutangua amri ya Mwenyezi Mungu na si maagizo ya Mwenyezi Mungu. Rafiki yangu, nipende tu kusema kwamba ibada yoyote ambayo inaambatana na uvunjaji wa amri za Mwenyezi Mungu haina maana yoyote. Wale wote wanaomwabudu Mwenyezi Mungu wanapaswa kutii amri zake. Yesu aliwaambia Mafarisayo ambao nao walikuwa wameshikilia mapokeo yao, akawaambia kwamba mbona ninyi nanyi huiharifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Huenda hili swali ni la muhimu sana kuwauliza wote ambao wameharifu amri ya utunzaji wa Sabato. Mbona ninyi nanyi huiharifu amri ya Mwenyezi Mungu ya kutunza Sabato yake kwa ajili ya mapokeo yenu? Yesu anawauliza nasema, mbona ninyi nanyi huiharifu amri ya Mwenyezi Mungu, amri ya kutunza Sabato yake takatifu, na wakati huo huo mkiendelea kushikilia mapokeo yenu? Mungu anasema kwamba watu hawa waniabudu bure. Ibada inayoambatana na uvunjaji wa amri za Mwenyezi Mungu, anasema kwamba ni ibada ambayo haina maana. Anasema kwamba watu hawa waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya binadamu. Imeandikwa kwamba yeye asemaye nimemjua Mwenyezi Mungu wala hazishiki amri zake, huyo mtu ni mwongo wala kweli haimo ndani yake. Maandiko haya yanasema kwamba yeyote anayesema kwamba anamfahamu Mwenyezi Mungu wakati hazishiki amri zake, huyo mtu kulingana na maandiko matakatifu ni mwongo na wala hafuati kweli. Hii maana yake ni kwamba tunapaswa kuzishika amri za Mwenyezi Mungu ili tukubarike mbele za Mwenyezi Mungu. Rafiki yangu mpendwa, ninapomalizia tafakari hii, nipende tu kusema kwamba Mungu ametupatia uwezo wa kuchagua, ametupatia uhuru wa kuchagua. Tunaweza kumchagua Mungu au tukachagua wanadamu. Tunaweza kuchagua maagizo ya Mwenyezi Mungu au na amri za Mwenyezi Mungu au tukachagua mapokeo na mafundisho ya wanadamu. Tunao uhuru wa kuchagua. Tunaweza kuchagua Sabato yake takatifu iliyoanzishwa na Mwenyezi Mungu au tukachagua kufuata Ijumaa na Jumapili ambazo zilianzishwa na wanadamu. Tuna uhuru wa kuchagua. Lakini rafiki yangu, nipende tu kusema kuwa si swala la siku, bali ni nani unayemfuata. Unapofuata na kutii amri ya utunzaji wa Sabato, unamfuata Mwenyezi Mungu. Lakini unapofuata Jumapili au Juma, unafuata hao ambao walizianzisha. Tunao uhuru wa kuchagua. Mungu anatoa wito kwa kila mwenye mwili kumfuata yeye, kutii amri zake ikiwamo na Sabato. Mungu akubariki sana. Asalamu alaykum.